Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Mobile Sheikh. Huyu ni Sheikh ambaye anatembea. Kawaida tumekuwa tukitembea katika vijiwe tofauti tofauti, na hii leo tupo hapa katika eneo la Moshi Bar jijini Dar es Salaam, tukiwa kama kawaida na Sheikh Nurdin Kishki, na Sheikh amekuwa akitembelea katika vijiwe mbalimbali. Leo amefika hapa na mada ambayo tutakwenda kuizungumza katika siku ya leo, nipeleke moja kwa moja mic kwa wachangiaji, tukizungumzia kuhusiana na swala zima la ujirani. Vipi ambavyo unadhani unaweza ukaishi vizuri na jirani yako, na unadhani jirani yako anatakiwa awe na haki gani kwako wewe? Kwa hivyo nitawapa nafasi baadhi ya watu ambao wako hapa waweze kuchangia, kisha baada ya hapo shekhe atakuja kuzungumza kulingana na kile ambacho watu watakuwa wamekisema na kile ambacho ametuandalia. Shekhe wangu, tuanze kwako. Unadhani wewe kwa upande wako jirani yako anatakiwa akufanyie nini na wewe umfanyie nini?
Kikubwa ambacho kipo, tunatakiwa tu kuishi vizuri na majirani kwa sababu ndo watu ambao wanatusaidia litakalotokea, labda inaweza katokea ajali imetokea au moto umeungua ndani kwako, anaweza kukusaidia. So tunahitaji kukaa nao vizuri zaidi kila siku na tuwatendee wema majirani zetu. Ndivyo ambavyo dini yetu imetuamrisha.
Ba, ndugu yangu, wewe jirani yako akikukwaza unafanya nini?
Jirani yangu akinikwaza, kwanza cha kwanza ni kumsamehe na kuangalia ni jinsi gani ya kutengeneza yale mahusiano yetu ili tuendelee kuwa kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo.
Jirani ni mtu muhimu sana katika jamii, na ndio jambo ambalo tulikuwa tukihusiwa sana ndani ya Qur'ani. Alikuwa akihusiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila wakati Jibrilu alipokuwa akija, alikuwa akimuhimiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtendea wema jirani. Jirani ni mtu muhimu, na ikatokea amekukera, amekuudhi, na wewe ni busara na hikma ya kuifanyia kwake ni kutaka kusuluhisha ili mradi ujirani uweze kuendelea. Kipindi ambacho cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa na ashabu zake watukufu, kuna sahaba aitwaye Abu Dharri, yeye alikuwa akiwahi sana kutoka zile nyakati ambazo za baridi kali, kipindi kile ndio tende zinadondoka. Ikatokea katika masiku mtoto wake alikula haki ambayo ya jirani yake, na alipokuwa amerejea akakuta kijana anazitafuna, akauliza ilikuwa ni haki ya jirani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo akamuuliza, mbona unawahi sana katika kutoka wakati wa misimu hii ya baridi? Akazungumzia swala la ujirani. Kwa jirani ni mtu muhimu, ikatokea amekukera, ni haraka sana katika kufanya kwake yeye kutaka msamaha na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho kimeweka uongozi kwa watu wote. Kwa hiyo ni hayo Sheikh.
Sawa, shukran sana mtazamaji. Kumbuka Mobile Sheikh inakuwa na sehemu takriban kama tatu hivi. Sehemu ya kwanza tutampatia shekhe, lakini pia baadaye shekhe atapata nafasi ya kuulizwa swali na wenyeji wake hapa, lakini pia baadaye na pia atapeleka maswali kwa wenyeji wake, na hivyo atatoa zawadi kwa wale ambao watakuwa wamepatia maswali hayo ambayo shekhe atakuwa ameuliza. Lakini kwanza, baada ya kusikia maoni, tumpatie mwenyeji wa eneo hili kwa ajili ya kumkaribisha shekhe katika mazungumzo yetu ya siku ya leo. Karibu shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, karibu sana katika eneo letu hili la Moshi Bar. Walioko hapa baadhi yao ni viongozi wangu vile vile pamoja na wewe, lakini wa eneo hili kuna Imamu Isa, imamu wa msikiti ule pale mdogo wa Relini. Kuna Imamu Jumanne, kiongozi msikiti wa na kule chini wanapaita kama unaenda Chama, na viongozi wengine wa msikiti kwa Sheikh Kasim wakiwakilishwa na shekhe pale na kina. Kwa hiyo ama bwana ni wenyeji wetu na shekhe wewe ni shekhe wetu. Kwa hiyo leo tuna furaha kuja kututembelea vijana wako na kuja kupata elimu ya kwako. Hivyo shekhe, kwa maneno machache mimi nakukaribisha, karibu sana katika eneo letu hili. Karibu sana shekhe.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa sana kwangu Ni furaha kubwa sana kwangu leo kujumuika nanyi katika eneo hili la Moshi Bar, na nimefurahi kwa mapokezi haya, lakini pia katika mapokezi kuna mashekhe mbalimbali, maimamu mbalimbali, na wao wameona wanisapoti mimi shekhe mwenzao. Hakika hili ni jambo jema sana. Kama alivyotangulia mtangazaji kutangaza, huwa nina desturi ya kufanya da'wa vijiweni na tunaita mobile shekhe, ikiwa ina maana kwamba shekhe anayezunguka. Na alhamdulillah Allah ametujalia tumezunguka katika vijiwe vingi sana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Na leo tuko maeneo haya ya Moshi Bar. Mada ambayo imewekwa mezani na mtangazaji wetu ni kuhusiana na majirani, na mimi nichangie sehemu ndogo kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Dini yetu tukufu ya Uislamu inatuambia majirani wako katika aina kuu tatu, au wamegawanyika katika maeneo makuu matatu, au wako sampuli kama tatu. Kuna jirani ana haki tatu kwetu, na kuna jirani ana haki mbili kwetu, na kuna jirani ana haki moja tu kwetu. Ni yupi jirani mwenye haki tatu? Huyo ni jirani, kwanza ni jirani, pili ni Muislamu, na tatu ni ndugu yako katika damu. Anaweza akawa ndugu yako baba mmoja mama mmoja, mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo, shangazi kwa mjomba. Sasa huyu haki zake ziko tatu. Haki ya kwanza ya ujirani, au tuanze na haki ya kwanza Uislamu, Muislamu nzio. Haki ya pili ujirani, na haki ya tatu ndugu yako katika ukoo na nasaba. Kisha kuna jirani ana haki mbili, naye ni jirani ambaye ni Muislamu wenzio. Kwa hiyo haki ya kwanza ni Muislamu wenzako, lakini haki ya pili ni haki ya ujirani. Huyu sasa huna udugu naye zaidi ya udugu wa Kiislamu. Kwa hiyo anakuwa na haki mbili, haki ya Uislamu na haki ya ujirani. Kisha kuna jirani ana haki moja tu. Ni yupi huyo? Ni jirani ambaye si Muislamu mwenzio na jirani ambaye si ndugu yako katika damu wala nasaba. Maana yake ni jirani ambaye si Muislamu na sio ndugu yako katika damu, atabakia na haki ya ujirani. Hivi ndivyo Uislamu ulivyowagawa majirani katika maeneo makuu matatu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.